Mimi nilikuwa naishi maeneo ya Kimara, nilikuwa nafanya biashara maeneo ya Manzese, uwanja wa Fisi. Nakumbuka kwamba mwaka 90 nikiwa niko kwenye biashara zangu pale Manzese, alitokea rafiki yangu ambaye anaitwa Ahmad Maulidi Kiura, lakini kwa muda huo alikuwa anatumia kwa jina la Kidevu. Basi baada ya kuja pale akiwa ni mtani wangu kwamba bwana, mimi nimepata taarifa kutoka Songea kwamba kuna ndugu yetu amekufa, inabidi nikatoe taarifa kwa nani? Nikatoe taarifa kwa kakangu ambaye yuko Kawe. Basi nikamwambia basi ni vizuri, lakini mbona umechelewa saizi jioni? Akasema inabidi niende saizi kwa sababu kesho nina safari vyangu vingine. Kaambia basi nashukuru, akaondoka. Basi alivyoondoka baada ya kufika Mlalakuwa, akakaa kwa sababu yeye alikuwa kidogo ni mvutaji wa bange, kama amekaa anavuta njiani. Basi walitokea wale JKT wakamkamata yule bwana kwamba bwana, mbona unatuvutia bangi hapa? Basi walipomsearch wakakuta na kete kweli ya bangi mfukoni, wakampeleka kituo cha polisi cha Kawe. Baada ya kufikishwa kule kituo cha Kawe, ikaonekana kwamba wale askari wakasema kwamba je, ni nani ambaye anaweza kuja kukudhamini kwa sababu imeshapatikana kesi ya bangi inadhaminika. Akasema sawa, mimi ambaye anaweza kuja kunidhamini. Ndio yule bwana kabidi afanyeje, awaeleze kwamba ambaye anaweza kuja kunidhamini ni Tete na Juma na jamaa mmoja alikuwa anaitwa Nelson. Naam, Tete ambaye ni mimi na wengine wawili. Basi siku hiyo hiyo sasa usiku ilivyofika, kwa sababu yeye anasema alikamatwa saa 12 jioni ndio akampeleka kituo cha Kawe. Kwa hiyo kwenye kituo cha Kawe ilifika kama saa 1 hivi. Sasa usiku wa siku hiyo hiyo usiku kukatokea tukio la mauaji kule Kawe. Baada ya kutokea tukio la mauaji Kawe, ikaonekana kwamba wakasema kwamba wewe ili tukio kwa sababu limetokea, huyu si tumemkamata na vuta bangi sehemu fulani. Huyu aliyosema kwamba anaweza kuja kunidhamini, inawezekana labda hao ndio waliokuja kufanyaje? Waliokuja kufanya tukio huko. Kwa hiyo huyu bwana tumuulize vizuri hawa mabwana tunaweza tukawapataje, ambaye amesema kwamba ni nani, ni wadhamini. Basi yule bwana kawa ameelezea kwamba huyu Tete yeye anafanya biashara kwenye nini? Kwenye baa. Basi wale askari kabidi kweli waje mpaka pale Manzese. Walivyofika Manzese wakawakuta pale vijana, jamani, baa Mama Mary kwa hapa? Akasema hii hapa. Kuna mtu mmoja anaitwa Tete, mnamjua? Akasema Tete tunamjua, mbona hata saizi yuko ndani kule CCM. Ndio nikaondoka nao wale askari mpaka pale CCM. Sasa nilipofika pale CCM wakaniambia kwamba bwana, sisi kuna mtu ambaye amesema kwamba wewe unaweza ukamdhamini. Kweli unaweza ukamdhamini huyo mtu? Nikasema lakini sasa sijamjua anaitwa nani. Akasema anaitwa Ahmad Maulidi Kiura. Nikasema ama Ahmad Maulidi Kiura huyo mtu atakuwa amewaongopea, mimi simjui. Unaona? Ndio nani mmoja akaniambia akasema kwamba kama wewe humjui basi wewe twende wapi? Twende kituoni, twende kituo cha nini? Cha Oyster Bay. Unaona? Je, wakina Juma hawa tutawapataje? Nikasema wakina Juma hawa shughuli zao ni machinjioni. Ndio tukatoka pale nikatoka nao pale mpaka kituo cha nini? Mpaka kituo cha nani? Cha Oyster Bay. Nilivyofika pale Oyster Bay nikapelekwa kule juu. Baada ya kufika kule juu nikakuta kuna askari wamekaa juu ya meza. Wakaniambia kaa hapo chini hapo, nikakaa pale chini. Basi akaniuliza akasemaje, akasema bwana wewe Ahmad Maulid unamjua? Nikasema simjui. Unasikia bwana? Sasa bwana, kabla ya kichwa chetu kijaingia mchanga, yani akijachanganyika na mchanga, tunachokuomba, tunakuomba bwana, ile bunduki uliyokimbia nayo jana tunakuomba tukabidhi. Bunduki? Mbona mnaongea mambo ya ajabu ambayo mimi siyajui? Unasikia? Basi yule askari yule akavuta nani duro lake pale, akatoa nani bunduki yake akaiweka juu ya meza. Akamwambia yule nani askari akamwambia wewe huyu yani bila chai mtu amekaa tu hata chai hapa hamna, wewe vipi? Yule askari akatoka pale akaenda akachukua kirungu chake akaja nacho. Basi wakaanza kunipiga pale ndani kwamba tunaomba utuambie bunduki iko sehemu gani.
Nikamwambia mimi hicho kitu sikijui kabisa. Kwanza sijawahi kushika bunduki na sijui swala lolote lile. Basi wakaniambia kwamba kama ndio unavyosema hivyo, sasa we ngoja. Basi walinipiga kiasi kwamba walichonipiga kwamba hii mikono yote ilikuwa haina kazi. Miguu mote humo nilipigwa. Mguu huu umevunjwa mpaka sasa hivi ninavyokuambia. Mpaka sasa hivi mfupa unakuja unachungulia hapa.
Naona kama kuna vidonda, makovu.
Hapa sasa hivi ukiminya na mkono, ukiminya huu ni mfupa unataka kutokea hapa. Kwa hiyo sasa ulikuwa unatoka hapa na hapa. Unaona? Hapa palikuwa na kidonda kwa sababu nilikuwa nimepigwa, kwa hiyo hapa pamevimba hivi. Kwa hiyo akanitupa tu kule ndani.
Kwa baada ya kukupiga wakawa wamekuweka.
Baada ya kunipiga mimi ndo akamleta yule nani, yule Ahmadi. Wakamuuliza bwana, huyu na, wakasema je, huyu namjua? Nikamwangalia nikasema huyu namjua. Wakasema anaitwa nani? Nikasema huyu namjua kwa jina la Kidevu, tena ni mtani, mtu asongea huyu. Kwa namjua kwa nani? Wakasema kwamba wewe ulituambia kwamba huyu Tete ndiye aliyekimbia na bunduki. Akasema he, yametokea wapi tena hayo? Si mlisema kwamba nilipokamatwa na ile bangi mmesema kwamba wanaweza kunidhamini ndio nani, ndio maana nikawataja ili waweze kuja kunidhamini. Ndio unavyosema hivyo. Sasa wewe unasikia? Hebu ita nani wewe askari, ita wale mabusu waliokuwa ndani waje mbebe huyu. Kwa sababu yani nguvu za kuweza kunani mimi sina, mguu unaniuma, yani wameshanipiga mguu, mikono hii yote haina kazi. Kwa hiyo nikabebwa tu mimi na wale mahabusu wenzangu wakanipeleka kule ndani. Ahmadi nikamwacha pale. Ndio Ahmadi baada ya kumwacha pale kwa sababu ni usiku umeshaingia, basi ndio wakatoka naye huko, ndio wakamrudisha saa 8 za usiku. Alivyokuja akasema bwana, nimepelekwa kuna sehemu zinaitwa Mabwepande, nilipelekwa huko, nikamwambia tutakuua, tueleze bunduki iko wapi. Basi tukakaa mpaka asubuhi. Kufika asubuhi wale nani majambazi yale yako wapi? Unaona wake zao wamekuja hapa kuwaletea chai majambazi. Yaani nyewe wanawake mnawaletea majambazi hao? Hao majambazi mnawaletea nani chai hao? Hao ni majambazi. Tena yani mshukuru sana Mrema ndio mnasababisha. Yani Mrema amesema kwamba tusiwaue. Yani sisi tungewaua. Mrema alikuwa ni waziri wa mambo ya ndani. Mrema alizuia maaskari kuuaga watu kwamba ni majambazi, kwa sababu waliwauaga watu fulani Kichangachui kule. Baadaye kuja kuonekana kwamba hapana, watu waliowaua wale sio majambazi. Kwa hiyo waziri akazuia kwamba msiue watu bila makosa. Unaona, mtu kama atakuwa amebainika na kosa basi akamatwe ashitakiwe. Kwa hiyo akasema ni bahati yenu nyinyi mngekufa. Baada ya hapo, baada ya sisi kukaa, wakasema kwamba watakuja wale JKT kuja kuwatambua ambao yani wa Mlalakuwa. Sasa wakati tuko ndani pale, baada ya kukaa kama siku 8, siku ya 9 ndio walikuja kuja kututambua. Sasa hali hili ambayo tulikuwa tumetoka nayo pale ndani, mimi nikiwa nachechemea mguu wangu kwa sababu unaniuma sana. Ahmad na Juma Mazengo wakatoka wao wamefungwa nani pingu. Sasa wakati tunatoka pale ndani pale, wale tunao wakuta wamekaa pale kwenye benchi pale, kumbe hao ndio wanaokuja kututambua sisi kule ndani. Sasa baada ya kufika kule ndani, wakati tukawakuta wameshawaweka watu, wameweka foleni, sisi tukapachikwa pachikwa pale kwenye nini, kwenye zile foleni. Sasa kulikuwa na msimamizi ambaye alikuwa anasimamia. Tukasema hivi kwamba mbona gwaride ya utambulisho mnasema kwamba watu wanakuja kututambua wako wapi? Unaona? Wakasema si mmewakuta watu wako hapo. Tukasema sasa tutakuwaje tuwakute wako hapo alafu mtuambie watutambue hao hao? Unaona? Wakasema kama nyinyi mtakuja kuwa na malalamiko ni mambo ya mahakamani huko, kwa sababu pale polisi huwezi kuongea kitu chochote kwa sababu ndio wenye nguvu pale. Basi wale mabwana wakaja kuja kututambua, akasema huyu nani Ahmadi, yeye hatuna shida naye ya kumtambua kwa sababu huyu tulifanyaje? Tulimkamata toka mwanzo mpaka tumemfikisha sehemu fulani, tuwatambue hawa ambao wenzake. Kweli ikabidi Juma Mazengo atambuliwe na askari wawili, mimi nikatambuliwa na askari mmoja. Unaona? Sasa baadaye baada ya kumaliza hapo kwa ajili ya utambulisho, ndio tukaanza kumlalamikia ambaye alikuwa ndio kiongozi pale ambaye alisimamia kwa ajili ya utambulisho. Unaona? Anaitwa Kasenene.
Huyo kasema, tukamwambia kwa nini tu, akasema nyinyi ni washtakiwa tu, hamna kitu cha kuweza kuongea nyinyi. Nyinyi kama ni kuongea mna malalamiko yenu ni mahakamani, sio hapa. Basi ikabidi tukae hapo. Tukakaa hiyo tarehe 9 mpaka ilipofika tarehe 15 siku ya Jumamosi. Mahakama zilikuwa zinafanya kazi Jumamosi kipindi hicho miaka ya 90. Ndio tukaambiwa kwamba leo yani asubuhi tu asubuhi kwenye saa ngapi tukaambiwa leo mnakwenda mahakamani. Unaona? Basi ndio tukabidi tukachukuliwa pale tukapelekwa mahakamani. Mahakama yetu ilikuwa Kisutu. Unaona? Tukapelekwa mahakamani siku ya Jumamosi, ndio tukaenda kusomewa shtaka letu la mauaji. Tukaambiwa kwamba hapa mahakamani hamtaki kusema lolote lile. Nyie mkae kimya msikilize jinsi watakavyowasomea shtaka lenu. Kweli tukasimamishwa pale, tukasomewa shtaka la mauaji kwa kumuua marehemu kwa makusudi. Basi kwa sababu hakuhitaji kuongea kitu chochote, ikawa amemaliza pale, wakasema basi hawa mpaka tarehe fulani. Ndio tukaanza safari ya kwenda mahabusu sasa. Gereza la Keko. Sasa tukawa tunahudhuria kila baada ya siku 14 kuja mahakamani. Tukawa tunakwenda mahakamani, tunakuja mahakamani. Ilivyofika mwezi wa 12, mwezi wa 12 ilivyofika, tukaambiwa kwamba mheshimiwa, kuna watu fulani wamekamatwa ambao watakuja kuunganishwa na hao washtakiwa. Mwanzo kabisa tulivyoambiwa. Sasa na sisi tukawa tunajiuliza ni watu gani tena hao? Unaona? Basi tukakaa mahabusu. Tulivyosikia habari kama hizo, askari sasa wanakuja wanasema, bwana kuna watu bwana, kuna watu wanasema wanawataja sasa. Kuna akina Kazubeti wako huko bwana, wanasema kwamba marehemu wamemuua wao, wala sio nyinyi. Unaona? Sasa kuna mpelelezi ambaye mimi nilitakiwa aje atoe hata ushahidi kwenye kesi yangu. Hakuja kutoa ushahidi. Maana alipokuwa anakuja pale baada ya kuna ni kwamba hapana, sisi katika kupeleleza tulivyopeleleza nyie hamjahusika kabisa na tukio hili. Lakini sasa kwa sababu na sisi ni mkuu wetu wa kazi aliyefanyaje, aliyesema kwamba na sisi tumkiwa pale kituoni hatuwezi tukaacha watu kuwapa kesi. Lazima tuwape kesi pale kituoni. Unaona? Ili kwa wakuu wetu wa kazi tusije tukaonekana tumeshindwa kufanya kazi. Unaona? Lakini yule askari yule akasemaje, akasema mimi bwana kiwasila ni kwamba kwa sababu hii kesi inaendelea hapa, lakini mimi sitakuja kusimama kwenye ushahidi kuhusiana na swala Tete, si nimekukamata nani Manzese, sitakuja kutoa ushahidi mimi. Baada ya kuendelea hapo ndio ilipofika mwaka 93 tukaletewa washtakiwa sasa hao waliosema mwanzo kwamba tutakuja kuunganishwa nao. Ndio tukaja tukaunganishwa nao kwa pamoja, tukaambia lakini hamstahili kuongea kitu chochote kile. Mtakaa kimya hivyo hivyo msomee mashtaka yenu. Tukasomewa. Basi baada ya kuwa tunakaa tunahudhuria nao tunakuja nao mahakamani, ilivyofika mwaka 94 tukaambiwa kwamba wote kwa pamoja mna shtaka la kujibu. Kwa hiyo kama mna shtaka la kujibu inabidi msomewe na hakimu. Hakimu akatusomea akasema vielelezo vyao nini hawa? Je, mnataka kujielezea hapa hapa? Mtaeleza mahakamani. Tukasema hapana, tutaeleza wapi? Tutaeleza mahakamani. Unaona? Kwa hiyo tukawa tumefungiwa pia kwamba mnakwenda kusikiliza kesi mahakama.
Wakati huo wote ulikuwa umewekwa katika kundi la
Nilikuwa nimewekwa kwenye kundi la kesi ya mauaji. Sasa ukishakaa nani ukishaambiwa kwamba unasomewa PI, yani umefungiwa, unakwenda kukaa gerezani unasubiri kwenda kusikiliza kesi mahakama kuu. Kwa hiyo ilipofika mwaka 95 tukaitwa kwenda kusikiliza mahakama kuu. Ndio pale tukaambiwa kwamba leo mnatakiwa shtaka lenu mkatae wote kwa pamoja. Kwa hiyo tukasomewa shtaka wote kwa pamoja, wote tukakataa lile shtaka. Tukarudi nani rumande tena kwenda kukaa huko mahabusu. Wakati tunakaa mahabusu tukaja tukapata tarehe ya mwezi wa 10, lakini ilitokea kwamba akafa rais ambaye ni rais wetu nani Mwalimu Nyerere. Alipokufa tukashindwa namna ya kusikiliza kesi. Sasa hiyo 99 ikabidi ishe yote, ikaja 2000 ndio tukaanza kusikiliza kesi sasa. Basi kusikiliza kesi 2000 na 2000 mpaka 2001 kesi inasikilizwa, mashahidi wanakuja kutoa ushahidi. Ilipofika 2001 mwezi wa 10 Jaji akasema kwamba kwa sababu hii kesi ushahidi uliotolewa hapa, hawa washtakiwa wengine hawa hawajaguswa, hawajafanyaje, lakini hawa ambao wameguswa kidogo inabidi ndio wabaki na nini? Na kesi. Kwa hiyo ikabidi sasa wale washtakiwa ambao ndio waliomuua marehemu ikabidi waachiwe huru na jaji. Baada ya kuachiwa huru, wao nao wakaanza kulalamika kwamba tunaachiwa huru lakini sisi ndio tuliomuua nani? Tuliomuua marehemu. Marehemu kama ni kumuua tulimuua sisi, sio hao. Unaona? Basi ikaonekana kwamba kwa sababu marehemu kwamba hatuna nani, hatuna uwezo sisi. Ndio sasa pale mawakili wakawa wanasikia, sasa kumbe jaji, unaona, kumbe hawa watu ndio wale nani? Sisi ndio tuliomuua bwana. Unaona? Wanaongea hivi. Basi kabidi kwamba hatuna nini, hatuna uwezo tena kwa sababu mwenye makali hapa ni jaji. Sisi ni mawakili tu ambao tunawakilisha swala kama hili. Unaona? Basi kabidi turudi gerezani na wale mabwana, sisi tukaambiwa kikao kijacho. Ilivyofika tarehe 14 mwezi wa 12 2001, tukaambiwa kwamba mnatakiwa kwenda mahakamani. Ilikuwa siku ya Ijumaa, tukafika mahakamani siku hiyo. Tukaambiwa kwamba mawakili wakaja wakasema, jamani, tumejaribu kuongea na jaji lakini jaji hapana. Unaona? Jaji huyu anafanyaje? Atawafunga tu kwa sababu tumembembeleza kwa kila hali, lakini unaona. Ila sasa kwa sababu yeye sio mwenye mwisho wa maamuzi, tutasubiri huko mbele ya safari. Unaona? Kweli jaji akaja pale jaji akatusomea washtakiwa wote kwa pamoja. Tukahukumiwa adhabu ya kunyongwa mpaka kufa. Baada ya kusomewa shitaka hilo la kunyongwa mpaka kufa, ikabidi sasa mnavyosema roho iume tu kwamba tumeshahukumiwa kunyongwa, sasa tutafanyaje? Unaona? Na hatuna uwezo wote. Sasa wale walikuwa wanatoa malalamiko pale wakati sisi tumeshaambiwa kwa, yani wameshaachiwa kwenye ruling sasa. Wale kwamba hamna kesi nyinyi. Yeah. Kwa hiyo jaji akasema kwamba ina maana sisi ndio tunaonekana tuna nini? Tuna kesi. Kwa hiyo ikabidi wale wao wanalalamika kwamba lakini marehemu tumemuua sisi. Ama bwana japo tunao kule ndani lakini marehemu tulimuua. Sasa mawakili wakasema kwamba sasa mwenye kusikiliza kesi ni jaji, ndio mwenye maamuzi. Kwa hiyo nikahukumia adhabu ya kunyongwa. Kwa hiyo ikabidi sasa kwenye kunyongwa hapo ikabidi tutolewe hapo ndo tupelekwe gereza la Ukonga sasa kwenda kukaa Ukonga. Ukishahukumiwa kunyongwa, adhabu ambayo naweza nikakwambia adhabu ya kunyongwa, ukishahukumiwa uko ndani wewe, yani wewe mawazo yako yote au fikira zako zote ni kwamba mimi nanyongwa, ina maana nanyongwa wakati wote. Kwamba wewe unaweza ukaambiwa kwamba usiende hata mahakamani ukaambiwa kwamba kesi ilikwisha goma kule, unatakiwa kunyongwa. Sasa Kikwete alipochukua urais akawa anasema kwamba yeye atakwenda kutembelea gereza la Ukonga. Sasa sisi tulikuwa na hawa washtakiwa waliomuua marehemu ambao nao walikuja wakahukumiwa kwenye kesi nyingine
Nyingine tofauti na hiyo ya mauaji.
Tofauti ya mauaji. Wao si walikuwa na mada tano, yani tuseme walikuwa na watu watano waliokuwa wamewaua. Sasa moja kawahukumu. Sasa tukawa tunawasiliana nao wakiwa wao wako Ukonga, sisi tuko Isanga. Kwa hiyo wakasema kwamba jamani, sisi tutafanyaje? Tutawakilisha huku. Unaona?
Mlikuwa mnawasiliana kwa njia gani?
Naweza nikakwambia kwamba ijapo wanasema ni mambo ya asili, mambo ya nini, lakini magerezani simu zinafanya kazi. Yeah.
Kwa una uwezo wa kuzungumza na mtu ukiwa ndani gerezani kupitia njia ya simu.
Kupitia njia ya simu nazungumza.
Na simu mnazipata wapi?
Simu naweza nikakwambia simu zinaingia magerezani, sio kwamba labda haziingii, zinaingia. Simu zinaweza zikaingia, hasa zinakuwaga na mpangilio mkubwa sana katika uingiaji wa magerezani. Askari anaweza kakuletea labda kaonana na ndugu zako huko akakuletea. Naweza nikakwambia, ndio maana nasema kuna vitu ambavyo vinaingia mle, ndio maana hata pesa zinaingia mle. Kuna vitu vingi tu vinavyoingia ndani ya gereza mle. Baada ya rais kufika pale Ukonga, akatembelea mle ndani gerezani, akaongea naye, akaingia mpaka ile sehemu ambayo ya wahusika wale waliohukumiwa kunyongwa. Basi alipofika kule wakasema kwamba mna risala yenu, akasema ndio tuna risala yetu. Ndio yule bwana akasimama ambaye ni mshtakiwa akasoma ile risala. Baada ya kusoma ile risala ile, basi akasema basi nashukuru nimepokea nini? Nimepokea risala yenu. Unaona? Lakini akiwa amemuelezea na kuhusiana na watu jinsi ambapo hatuendi kusikiliza kesi zetu za rufani, mahakama ya rufaa.
Sasa sisi wakati sasa tumegoma kule gerezani ndio akatuletea sasa.
Mligoma kula
Tuligoma kula. Baada ya kugoma kula tulikaa kama siku 7 hatuli.
bila kula.
Bila kula. Kwa hiyo ikabidi sasa samasi zikawa zimekuja sasa kusikia kwamba wale watu waliogoma kule, unaona, isije kaonekana kwamba labda rais anaweza akapata nafasi nyingine ya kusema labda nataka niende sehemu fulani. Baada ya kusafirishwa sasa kuletwa hapa Ukonga, tukakaa hapa Ukonga, tukaambiwa kwamba tarehe 5 mnakwenda mahakamani mwezi wa 9. Tukasema basi tunashukuru. Basi kweli tukakaa hapa Ukonga, ilivyofika tarehe 5 ndio tukaenda kwenda kusikiliza kesi mahakama ya rufaa. Nilivyofika pale mahakama ya rufaa nikaambiwa kwamba wakili wako aliyokuwa anasimamia kesi yako wewe amekufa na safirishwa kwenda Kagera. Sasa nikapewa na wakili ambaye anaitwa Eli Mamli, Saidi Eli Mamli. Akaniambia bwana wewe ndio Tete? Nikamwambia ndio. Akasema mimi ndio wakili wako, lakini wakili wako bwana leo mwili wako unasafirishwa kwenda Kagera kwa mazishi. Akasema da, hivi kweli mimi nitapona tena hapa? Kwa sababu yule ndiye alikuwa anaijua hii kesi. Akasema hapana, kama umemuomba Mungu endelea kumuomba Mungu. Tulichokuja kukiona tukaona ni kizuri sana. Tukaona yule mwenzetu mshtakiwa mmoja aliyeachiwa kwenye wale washtakiwa walioachiwa wa kwanza, tukaona mmoja yumo anaitwa Rugua. Unaona, huyu wakili Rugua tukaona yumo kwenye hili nani. Tukasema tunashukuru kwamba wakili mmoja yupo ambaye alikuwa anasikia mwanzo wa kesi mpaka mwisho wa nini wa kesi. Tukasema tunashukuru kwa sababu mshtakiwa mmoja alimsimamia huyu. Kwa hiyo ikabidi amsimamie mshtakiwa mwenzetu mmoja ambaye anaitwa Juma Mazengo. Sasa ndio Rugua akapewa kuwa wa Juma Mazengo, mimi nikapewa Saidi Eli Mamli. Basi majaji walivyokuja, kesi kabidi isimamishwe pale. Tukasimama pale, kesi ikaanza kusomwa, ikasomwa kesi, akaanza kunitetea nani? Eli Mamli wakili wangu, akanitetea pale. Akaja wa Ahmad Maulidi akamtetea naye, akaja Juma Mazengo na akaja akamtetea. Basi walivyomtetea pale, tukaona kwamba wakasema basi mnabidi muende wapi? Mnatakiwa muende tena nani gerezani kikao kijacho. Ndio tukaenda tarehe 10 kwenda kusikiliza kesi yetu. Basi alipoanza kusoma wakili wangu akasimama akasema hapana, tunataka tuone kesi mwanzo mpaka mwisho isomwe, tuje tuone kwamba tumeanguka wapi sisi. Kesi kweli kaanza mwanzo mpaka mwisho, na ikiwa inasoma kwa Kiingereza tu. Basi imesomwa mpaka mwisho. Ilipofika mwisho ndio nani akanani, na tukaona karani anakuja anasema jamani, anatusogelea anasema jamani, mmeachiwa huru. Mimi nimetoka gerezani nikiwa na miaka yani wakati nakamatwa nimekamatwa nikiwa na miaka 34, miaka nilikuwa na miaka 34.
34.
Kwa hiyo nimetoka gerezani nikiwa na miaka 52.
Hii ni fursa ya kipekee kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha nne. Global Education Link, wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi, wanakutangazia nafasi kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika kozi za Cardiovascular Technology, Medical Imaging Technology, Pharmacy, Physiotherapy, Accounting and Finance, Computer Application, Animation and Multimedia na kozi nyingine nyingi kwa ngazi ya stashahada, yani diploma. Kumbuka, mkopo hadi asilimia 50 unatolewa bila riba kwa watakaohitaji. Jiandae kitaaluma na Global Education Link, uwe mshindani katika soko la ajira. Tuma sasa maombi yako kupitia website yetu ama tembelea ofisi zetu zilizopo Dar es Salaam, Zanzibar, Dodoma, Arusha, Mwanza na Mbeya. Ama tupigie simu Global Education Link kwa maelezo zaidi, ushauri na udahili wa vyuo vikuu nje ya nchi. Global Education Link, we show you how.